Wa an Anas radhiallahu anhu qala khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekutubu Mtume sallallahu alaihi wasallam khutbatan ma sami'tu mithlaha qattu, hutuba ambayo sijasikia mimi mfano wa hutuba hiyo qattu kabisa. Faqala lau taalamuna ma a'lamu, lau taalamuna ma a'lamu, lau mnajua ma a'lamu, yale ambayo mimi najua, la dhahiktum qalila, mngecheka kidogo, wala bakaitum kathira, na mngelia sana. Qala, anasema faghatta ashabu rasulillah, wakafunika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wujuhahum, nyuso zao, wala hum khanin, na aliyakuwa wenye kukulia. Muttafaqun alayh. Hadithi muttafaqun alayh. Wala wasabaka bayanu fi babi al-khawf, na imetangulia kuwekwa wazi kwake hadithi hii katika mlango wa hofu. Nini maana ya hadithi hii? Kinachochukuliwa katika hadithi hii ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba kumbe yeye ana mambo anaona ambayo sisi hatuyaoni, na ushahidi ni hadithi hii kuambia maswahaba zake ya kwamba lau kama nyinyi mlikuwa mnajua mambo ambayo mimi nayajua, basi ni kwamba mngelia sana, mngecheka kidogo. Na kweli baada ya Mtume kuzungumza vile, maswahaba wakafinika vichwa vyao, nyuso zao, wakawa wanalia. Anasema pale maswahaba wote wakalia, kuonyesha ukamilifu wa imani zao na kuogopa kwao sana. Akasema hadha yadullu ala kamali imani, hili linaonyesha juu ya ukamilifu wa imani yao. Sawa, eh? Wa kamali tasdiqihim bima ukhbira bihi, bima akhbara bihi rasul, na ukamilifu wa kusadikisha kwao kwa yale ambayo ameyatolea habari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallam la yaliju nara rajulun baka min khashyati llah hatta yauda labanu fi dhari, hataingia motoni mtu baka min khashyati llah, aliyelia kwa ajili ya kumwogopa Mungu, hata yauda labanu, mpaka yarudi maziwa, fi dhari, katika kiwele, wala yajtamiu ghubaru fi sabilillahi wa dukhanu jahannam, na wala havikusanyiki halikusanyiki vumbi la lililopatikana katika sabili la katika vita vya kupigana katika dini ya Mwenyezi Mungu, wa dukhanu jahannam, na hakikutani na moshi wa moto wa jahannam. Yaani mtu ambaye alipigwa na vumbi lile la kupigana katika kuigombea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka uso haujulikani uso namna alivyokuwa amechafuka vumbi lile. Kama anafanya hivyo lillah, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haiwezekani akaja akapata moshi wa jahannam. Vitu viwili hivyo haviwezi vikakutana. Sawa. Rawahu Tirmidhi, ameipokea hadithi hiyo Tirmidhi, waqala hadithun hasanun sahih,